Fursa hii kwanza kuwapongeza sana na kuwashukuru wenzetu wa Mamlaka ya Maji kwa hatua mbalimbali wanazozichukua kwa maana ya kufanya utafiti maeneo mbalimbali kuona namna ambavyo vyanzo vya maji vilivyopo hapa Mbeya mjini vinaweza kunufaisha wana Mbeya mjini. Na huu ni mradi mmojawapo kati ya miradi ambayo ni mradi mkubwa kwa maana ya kiasi cha fedha, lakini ni mradi mdogo ukilinganisha na mradi mkubwa ambao tunautarajia utekelezwe. Mradi huu unatarajiwa kukamilika kwa kutumia fedha za serikali kuu bilioni 5.2. Mpaka sasa zimeshaletwa fedha bilioni 2.7. Ni parefu jamani. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa hatua mbalimbali ambazo wanazichukua katika kusikiliza kilio cha wanambeya tunaposema tumekosa maji, na kusikiliza sasa mipango tunayoipeleka baada ya kusema tumekosa maji tutafanya nini. Sasa tunashirikiana vizuri sana na mamlaka yetu kuhakikisha wananchi wa Mbeya wanapata maji. Na kwa sasa mradi huu pamoja na kwamba ni fedha nyingi zitatumika, lakini wananchi watakaofaidika na huu mradi ni kwa sababu wako milimani, kwa hiyo fedha zinahitajika nyingi zaidi, na hiki chanzo pia kinatoka kule bondeni kidogo, na hapa inabidi maji yafikishwe hapa mlimani ili yaanze sasa kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali kwa kwanza kutukubalia kwa mradi huu kutekelezwa, pamoja na kwamba kwa sasa uko mradi mkubwa kabisa ambao wote tunaufahamu, mradi wa Kiwira ambao utaleta maji mengi zaidi hapa Mbeya mjini, lakini na maeneo mengine ambayo yanatuzunguka. Sasa serikali ingeweza kusema subirini huo mradi tumeshaleta fedha ukamilike, alafu watu wengine watapata maji, lakini wametukubalia na utekelezaji wa mradi huu umeshaanza. Ninawashukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote kwa kweli, Waziri wa Maji Mheshimiwa Aweso tunamshukuru sana, na viongozi wengine wote kwa kweli kwa namna ambavyo wameweka msukumo mkubwa kwenye upatikanaji wa mradi huu. Lakini wabunifu kama nilivyosema tangu mwanzo, bodi yetu na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji na kwa kweli wasimamizi wote tunawashukuru. Sasa mradi huu haujakamilika kama ambavyo tumeweza kuona siku ya leo, lakini tayari wameubuni kwa sura ambayo mradi wakati unaendelea kujengwa, wananchi wanaendelea kunufaika na maji. Ninawapongeza sana sana kwa kweli mamlaka ya maji kwa kufikiria utekelezaji huu kwa awamu, kwamba awamu hii ambayo tumeifikia wananchi wanaendelea kupata maji wakati tukisubiri ukamilishaji wake. Kwa hivyo ninawapongeza sana sana. Na sasa tumesikia hapa kwamba wananchi kutoka kata ya Ilebi, baadhi ya mitaa kule, mtaa wa Ikoroti na Ilindi wanapata maji, lakini wakati huo huo kwenye kata yetu ya Iganzo, mtaa wa Iganzo na mtaa wa Igodima wanapata maji. Na kwa kweli watu wengine tukisema hivi pengine hawapati picha kwamba hayo maeneo walikuwa wanakunywa maji ya aina gani, lakini wale wananchi wanao ushahidi wa maisha yao yalivyokuwa kabla ya maji ya mradi huu hayajaanza kuwafikia. Kwa naamini kwamba kadri mradi unavyoendelea kutekelezwa maji yataendelea kupatikana mengi, kwa sababu sasa hivi ndio linajengwa tenki la kuhifadhi maji ili iwafikie wananchi wengi zaidi. Lakini hata kwa hatua hii tayari wananchi wa hii mitaa minne wanapata maji, na naamini kwamba sasa Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mwansekwa, kwa sababu mradi huu hapa unapojengwa ni Mwansekwa, na kwa sababu maeneo bado yako milimani, litakapokamilika tenki sasa wananchi wa mitaa mbalimbali ya kata yetu ya Mwansekwa nao watapata maji. Kwa Mheshimiwa Diwani, mimi naungana na wewe kwa shukrani hizo, wakati tukisubiri tenki likamilike ili na wananchi wa Mwansekwa waweze kupata maji. Sasa ni waombe wanambeya wenzangu, hivi vyanzo vya maji vinavyoiwezesha mamlaka yetu kubuni hii miradi, lazima kuwe na maji huko. Kama hakuna maji, manake hakuna mradi. Na ili kuwe na maji, lazima tulinde vyanzo vya maji. Na nitumie fursa hii kwanza kwa kupongeza kwamba hatua mbalimbali zinachukuliwa na viongozi mbalimbali. Kwa kweli viongozi wetu wa kimila, machifu, wanajitahidi kuzungumza na wananchi katika maeneo mbalimbali kuhusu kulinda vyanzo vya maji, lakini na sisi wananchi basi tukubali wito huo wa kulinda mazingira. Wakati huo huo sisi tuko hapa leo, lakini tukitazama tunaona huko milimani kuna kilimo ambacho kinaendelea. Ningetamani sisi sote tuungane pamoja, wananchi wa Mbeya, haya maeneo ya milimani tuweze kulima mazao ambayo ni ya muda mrefu, kwa maana ya kwamba tupande miti. Na sisi tunao uradhi, ndio maana kila mwaka tunafanya programu kwa ajili ya Wa miti ili wananchi wapande, na sisi tunao utayari ikiwa wataalamu wetu, na tukitoka hapa kama nilivyozungumza mwanzo na madiwani wenzangu hapa, tutaenda kuzungumza upande wa halmashauri ili wenzetu wale wa kilimo watuambie ni miti gani huku itaweza kustawi, kwa sababu pia hutaki kumwambia mwananchi apande miti alafu akapata hasara kuliko ile aliyokuwa akiipata mwanzo. Unataka apande miti ambayo italeta tija zaidi. Kama ni miti ya maparachichi, basi tupande maparachichi kama yatakubali kwenye haya maeneo ya milima. Kama ni miti ya aina nyingine, basi tupande hiyo miti ili imletee tija huyu mwananchi, asione anapoteza kwa kupanda miti, aone anafaidika kwa kupanda miti kuliko mazao yale ya muda mfupi ambayo anayapanda sasa. Na sasa anatumia nguvu kubwa zaidi, anatumia fedha nyingi zaidi, lakini kilimo kinakuwa hakina tija. Akipanda mahindi hapo anaweka mbolea, mvua ikija inaondoka na yale mahindi, lakini pia inaondoka na hiyo mbolea. Kwa kila mwaka anakuwa anajizungusha kwenye dimbwi lile lile la umaskini, anatumia nguvu kubwa, lakini hapati tija. Tunatamani haya maeneo ili wananchi wasione kwamba maeneo yanachukuliwa kutoka kwao na watalima wapi, lakini walime kilimo kitakacholeta tija, kwa maana ya wapande miti ili upande mmoja wafaidike, lakini upande mwingine na sisi tuwe tumefaidi kwa maana ya kulinda vyanzo vya maji. Sasa nimesema kuhusu wataalamu wa kilimo kwa sababu kwa wanalima, lakini mamlaka yetu ya maji na nyinyi kwa sababu mnafanya utafiti, mnashirikiana kwa karibu kabisa na wenzetu wa mamlaka ya misitu Tanzania TFS, ni waombe pia kuwasiliana nao kuona namna ambavyo wanaweza kutupa ushauri sisi kama wawakilishi wa wananchi, endelea kulisimamia kuhakikisha jiji letu la Mbeya, mji wetu wa Mbeya unapangwa. Na kupangwa ni pamoja na watu kuto kujikuta kila mlima unalimwa, kila mlima unajengwa nyumba hapo, alafu wananchi wanakuwa hawapati huduma. Sasa huwezi kumwambia mtu bwana amelima ameenda kujenga mwenyewe mlimani atajua. Hapana. Kwa mfano huyu mama sasa hivi hapa na familia yake wamepata maji, lakini wakati huo huo umeme tunapeleka vijijini ili watu wapate huduma, sio? Kwa hivyo huyu naye atahitaji umeme hapa. Sasa pamoja na kwamba yuko peke yake, na kwa sababu hapa kuna chanzo hiki cha maji, bado itabidi na yeye kwa ngazi moja, pengine si leo, lakini kwa ngazi moja lazima atahitaji umeme ufike hapa. Sasa ukisema kwamba unakuwa unaongeza gharama ambazo zingeweza kutumika katika mambo mengine, ikiwa ni pamoja na barabara. Tumeona hapa barabara ni ya vumbi, tunatamani iwe na hii inatuunganisha na kule Itagano, kwa hiyo tunatamani iwe ya lami. Sasa hizi barabara za lami zitaenda kwenye milima mingapi? Kwa hiyo hayo yote lazima yatuweke mazingira ambayo viongozi tushirikiane wote kuhakikisha